يا حسين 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 يا حسين حسين حسين.
Ni bendera ya Imam al-Hussein alayhi salam, ambapo leo kwa bahati nzuri kabisa imetia nanga katika mji wa Bagamoyo, maeneo ya Kaole, ambako kuna historia kubwa sana ambayo ina mafungamano na Ahlul Bait, historia kubwa sana ambayo ina mafungamano na kizazi cha Bwana Mtume, lakini ina mafungamano na masharifu na ina mafungamano na Aba Abdullah al-Hussein ambaye yeye ndiyo mwenye tukio husika. Tuko hapa maeneo ya Kaole kama ambavyo panaonekana, kuna majengo magofu, majengo ya kale ambako hivi punde tutapata historia nzuri inayohusiana na majengo haya, lakini tutapata namna nzuri ya kuyanasibisha majengo haya au hichi kizazi kilichoishi hapa na kuzikwa hapa na masharifu hawa waliopo hapa pamoja na kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwenye hili kaburi kuna vitu vingi sana vinavyoashiria au vinavyoleta alama ya ushia. Kwanza naanza na zile doti tano. Kuna ukiangalia ukizumu vizuri kwenye hili kaburi, kwenye huu mnara mkubwa ambao unauona hapa. Kwa nini umewekwa mnara nitakuelezea. Na zile nukta tano hapa, kuna nukta ya kwanza, nukta ya pili, nukta ya tatu, nukta ya nne mpaka mwisho kuna mashimo matano yamewekwa. Kwa nini mashimo matano? Kwa wale ambao ni kidogo si wageni, wametembea tembea kwenye nchi za Kiarabu na wameweza kuona makaburi ya viongozi wa Kishia namna yanavyozikwa kwa zamani. Mashia wana kitu kinachoitwa Ahlul Kisaa ambacho kwa Waislamu wote kinatambulika. Ahlul Kisaa, wale watu watano muhimu, watu wa shuka muhimu ambao walifunikwa katika shuka, akiwemo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-Imamu Ali, al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Hussein na Bibi Fatima. Hizi nyota tano ambavyo ndio viashiria kwa mshia yoyote duniani, ukitaja Ahlul Kisaa anafahamika, wanafahamika. Kwa hiyo walitumia hii nembo mbadala wa Ahlul Kisaa, wakatumia hii nembo, na ndio maana katika kila kaburi kubwa la mtu mkubwa wa zama hizo ambalo limezikwa zamani, kuna hizi nembo zinazoashiria ambacho mtu yoyote ambaye anafahamu hivi vitu akipita atajua kwamba aliyezikwa hapa alikuwa ni mtu miongoni mwa Ahlul Baiti, au aliyezikwa hapa alikuwa ni mfuasi wa Ahlul Baiti, au aliyezikwa hapa alikuwa ni miongoni mwa kizazi cha Mtume. Achana na hizo nyota ambazo unaziona huko pembeni, kuna michoro hapa na maandishi ambayo yameandikwa andikwa, yamefutika futika. Lakini kwa wale ambao hawaja kidogo wenyewe hawajachelewa chelewa sana kwenye kukijua Kiarabu, ambao wanatambua Kiarabu vizuri, ambao hawajakaa mbali na masuala ya madaris, wanakielewa vizuri Kiarabu, maneno yaliyoandikwa hapa, ukiacha yale ambayo yamefutika, yako mengine ambayo yanaashiria wazi wazi. Liko jina kama Ali hapa, liko jina kama Al-Hasan, Al-Hussein ambayo yameandikwa hapa, na majina mengine ya maimamu 12 ambayo yote yalikuwa yameandikwa hapa na mengine yakiwa yamefutika futika. Yako maajabu. Katika maajabu mengine ni kwamba kisima hiki ni kisima ambacho kiko kilomita chache sana kutoka katika bahari. Tena sio kilomita, karibia ni kilomita 1 au mita chache kutoka katika usawa wa bahari. Ukiangalia visima vingine vyote vinavyopatikana katika maeneo haya vina maji ya chumvi, kasoro kisima hiki tu ambacho maji yake si ya chumvi, na waongozaji wa hapa wanatoa ushuhuda huo kwamba maji yanayopatikana hapa si ya chumvi, ni maji ambayo ni mazuri, maji tamu. Unaweza kunywa maji haya, unaweza kuoga, unaweza kufanya chochote. Hayatokaa yaishe haya maji na wala hayatokaa yabadilike ladha, ladha yake ni ile ile. Kwa nini? Moja ya kiashiria ya kwamba waliokaa hapa walikuwa ni wale kizazi cha Mtume, kwa sababu usharifu, ukisikia sharifu ni kizazi cha Mtume, na ndio maana walikuwa na uwezo wa kukiombea kitu kikabadilika na kikawa historia ya milele na milele, watu wakija wakakitizama hicho kitu na wakajifunza kupitia hicho kitu. Hiki kinachoonekana hapa kote kinaashiria ya kwamba kilichoishi hapa ni kizazi cha Mtume. Walioishi hapa ni Mashia, walioishi hapa ni wale watwaharifu katika kizazi cha Mtume. Tutapata historia pia nzuri kutoka kwa waongozaji hapa kwamba kwa nini hawa kizazi cha Mtume walifika hapa na ilikuwaje, walitokea wapi, kwa nini walikuja wakaishi maeneo haya.
Magofu ya Kaole yanatokana na historia ya wandugu zetu wa Shirazi kutoka Ghuba ya Uajemi, lakini vile vile Kaole ina wenyeji wake. Wenyeji wa mji huu ni Wazaramo. Wao waliweza kuishi katika mji huu wa kale na kuweza kufanya shughuli zao mbalimbali. Katika kipindi cha karne ya 13 waliweza kufika wageni ambao wanajulikana kwa jina la Washirazi.
Kutoka Ghuba ya Uajemi ambayo sasa hivi ni Iran. Na sababu kubwa zilizowafanya kutoka katika miji yao ni mfarakano wa kidini na mambo ya kisiasa. Kwa hiyo walikimbilia katika miji ya mwambao wa pwani ya Afrika Mashariki, ukiwemo mji huu wa Kaole. Kwa hiyo baada ya hao wenyeji kuona wageni wamefika katika maeneo yao, wakawa wanazungumza kwa lugha yao ya Kizaramo, tuchole tukalole vili wageni votenda, yani kwa maana twende tukaone hicho wanachokifanya wageni. Jina la asili kabisa la eneo hili linaitwa Pumbuji. Kwa hiyo jina la Pumbuji likaanza kupotea na likaweza kupatikana jina la Kaole, kwa maana kaangalie, kaone, katazame. Lakini kwa kufika kwa hao wageni wakishirikiana na wenyeji waliweza kujenga majengo haya ya mawe unayoyaona, ambayo sasa ni masalia ya majengo ya kihistoria kama vile msikiti wa karne ya 13, makaburi nayo wale waliokufa walizikwa na wakajengewa. Lakini vile vile kuna nyumba walizoishi. Moja ya nyumba ambayo inayoonekana katika kipindi hichi ni hii ambayo imefukuliwa katika mwaka 1958, kwamba huo ndio utafiti wa awali uliofanyika katika eneo hili. Sasa ni nini kinachowavutia wageni hasa wanapotembelea katika eneo hili? Kwanza kabisa mji wenyewe umekaa katika hali ya kiimani, kwamba kuna msikiti, kuna kisima toka karne ya 13 mpaka leo. Kisima hicho hakikauki, maji yake hayajai na wala hayana chumvi, pamoja na kwamba bahari iko katika eneo hili. Lakini madhumuni ya maji hayo au kuchimbwa kwa kisima hicho kimeenda sambamba na imani ya kutawadha kabla hujaingia msikitini, kwamba Muislamu yoyote wakati anataka kwenda kusali lazima apate udhu. Kwa hiyo ndio madhumuni ya hichi kisima na mpaka leo kipo. Na hii ni kutokana na kudra za Mwenyezi Mungu kuweka alama ya kuonyesha kwamba kulikuwa kuna watu wanafanya mambo haya ya kiimani katika maeneo haya ya magofu ya Kaole. Na mpaka leo mji huu una umaarufu zaidi, dini mbalimbali hufika na kufanya mambo ya hija, kama vile wenzetu wa dhehebu la Shia huwa wanafika hapa siku ya Muharram, huwa azimisha siku maalum kama hii kwa ajili ya kukumbuka wale wajukuu wa kina Hassan na Hussein. Kwa hiyo karibuni sana kwa ndugu zangu wa Tanzania, kwa wale ambao mnanisikiliza, kuja kujionea wenyewe mji huu maarufu, mji wa kihistoria ambao wenye zaidi miaka 800 iliyopita katika mji wa Kaole Bagamoyo.
حسين حسين حسين.